Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ambaye ndio mwenyeji wetu, nakushukuru sana. Naomba nitambue viongozi wote, vigogo wote wa meza kuu kwa itifaki zenu, mashehe mbalimbali waliokuwemo humu ndani. Naomba nitambue uwepo wa wazazi wote, ambapo Madrasa Al Khaleej inajivunia kubwa sana kuwa nanyi, lakini wanafunzi wetu, wanahabari, salamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye siku ya leo alianza kwa baraka zake kwa kushusha mvua, na hii ni neema kubwa sana. Lakini kwa hakika sote nilikuwa naangalia toka tunafika, kwa kiwango kikubwa kila mtu aliyokaa katika kiti chake amekaa akisikiliza kazi kubwa iliyofanywa na walimu wetu kupelekwa kwa vijana wetu. Lakini nikushukuru sana Sheikh Hamis na timu yako kwa kazi kubwa mliokuwa mkifanya. Tumepata historia ndefu ya madrasa hii, lakini historia ile ilikuwa haitoshi, ilitafasiriwa na vitendo wa vijana ambao walikuja mbele yetu hapa. Na mimi ndio maana Shetembo hapo aliposema MC wetu vile vipengele tuviruke, japo nilikuwa na jambo ambalo saa 7 nilipaswa kuwa mahali fulani, lakini nikaona kwanza hamu ya wazazi waone vijana wao ambao muda wote wanaenda madrasa, wale wanaopelekwa kwa bajaji, wale wanaopelekwa kwa gari, wale wanaopelekwa kwa pikipiki, wale wanaotembea kwa miguu. Leo ndio fursa kwa uchache kidogo kuona hayo mambo wanayoenda kuyafanya wanapofika katika madrasa hii muhimu. Lakini tungewanyong'onyesha watoto ambao wamejiandaa kwamba leo waonyeshe mbele ya wazazi wao. Sasa siku ya kufanya hivyo tunasema hapana, mgeni rasmi ana jambo kubwa, anataka kwenda. Jambo kubwa lipi hilo zidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu hapa? Takbir. Nikaona ni vyema niahirishe mambo yote, Mungu mengine atayafungua kwa kadiri mwenyewe anavyoona, kwa wingi wa nguvu zake na hekima zake atayafungua yale niliyotaka niyawahi, atayafanyia wepesi. Lakini kubwa ni wapongeze, na hili pongezi langu leo hii ukifuatilia mada mbalimbali zilizowasilishwa na vijana wetu, mimi naamini hata miongoni mwa wazazi waliokuwa humu ndani inawezekana walikuwa wanawashangaa watoto wao kwa vitu walivyokuwa wanavifanya hapa mbele yao. Ninaamini hata wazazi wengine wanafahamu mtoto wake anaenda madrasa, lakini inawezekana wazazi wengine hawafahamu kwa kiwango gani mtoto yule ameweza kupata elimu. Na mimi ninashangaa sana nilipokuwa nikifuatilia watoto mbalimbali wakija hapa, kwa kadri watoto walivyohifadhi mambo mbalimbali, kwa kweli ni mambo ya ajabu. Sheikh Hamisi na timu yako, nikupongeze sana, kazi mnafanya kazi kubwa. Na kazi hii mimi naamini kazi inayofanyika hakika hailingani na malipo ambayo wazazi wanayalipa kwa hii kazi mnayoifanya. Ni kazi kubwa sana. Lakini niwapongeze vijana wetu. Nimeona hapa vijana wadogo sana wa rika mbalimbali. Tena nilikuwa nashangaa yule kamanda mmoja anaitwa Jamili Juma, yupo Jamili Juma? Yule mtoto yuko wapi kwanza? Ni mdogo kweli, lakini pale jukwaani unamuona ana mambo mengi kweli. Kijana mdogo sana, akifika pale jukwaani yeye kila kitu anasherehesha yeye. Hii inaashiria ni huyu hapa.
Takbir. Kwa msimamishe kwanza. Yaani huyu jamaa akifika pale mbele anavuruga mambo yote. Yuko vizuri kweli. Jamani, Mungu amtunzie huyu kijana mzazi wake. Jamil Juma, hebu ampe maiki kwanza nione kwamba Jamil, baba yupo hapa? Baba yupo hapa?
Yupo.
Yupo eh? Yale maneno ulikuwa unaongea mwenyewe.
Nilikuwa naongea mwenyewe.
Mashaallah. Basi nenda kapumzike Jamil. Nilitaka nitoe mfano mmoja wa vijana ambaye nilikuwa namfuatilia hapa kimya kimya. Sheikh Adam, huyu mtoto ni mdogo sana. Vitu alivyokuwa anafanya pale ni vikubwa mno mpaka nilikuwa nashangaa. Jamani, basi mrudisheni akapumzike kijana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani hapa walimu mnafanya kazi kubwa. Na ukiangalia leo hii tuliopata fursa kuwa humu tokea asubuhi mpaka saa hizi, hakika ni kwamba kama kulikuwa na semina elekezi maalum, semina elekezi katika kutoa masuala ya dini kutoka mafundisho ya dini, hakika kana kwamba kuna mashehe mbalimbali, kila mtu ana mada yake. Mwenye mada ya wazazi, nini umuhimu wa mama, leo mada imetoka humu ndani. Mada ya kuhusu jambo la kufanya maandalizi ya kufahamu kiama ni nini na taratibu ya kiama kinakujaje na dalili zake. Mada hiyo ilitoshelezwa na mashehe mbalimbali na mahustadhati waliotoa mada hiyo, kila mtu kwa kipande chake. Ya sisi tuliokuwa humu tumepata faida kubwa sana, kama hali ya kwamba mada mbalimbali, nguzo za imani zote, hata mtu ulikuwa hujui, lakini kwa uchache utakuwa na jambo umetoka nalo humu ndani. Kwa hakika mimi leo hii siseme hii si graduation, isipokuwa ilikuwa ni siku ya semina maalum ya kuona jinsi gani watoto wetu waliowezeshwa kupata elimu ya dini, elimu ya muongozo, wamekuja kutoa kwa ufupi sana bashra tu kwamba nini wanakipata katika madrasa Faraji. Kwa kweli Ustaz Hamisi na wenzenu, Mungu awalipe na awajazie heri kubwa sana. Ndugu zangu, mimi niwapongeze nyinyi wazazi. Sio wazazi wote wanaowapeleka watoto wao katika masuala kupata elimu ya muongozo kama hii. Sio wazazi wote. Watoto wengine, mtoto anazaliwa anakuwa mpaka anaenda university, hata kidogo chembe ya dini hana. Lakini kesho natarajia mtoto huyo aende akawe kiongozi kuwaongoza watu. Ndio maana mtoto huyo hataona haramu kula riba, hataona haramu kuhakikisha kwamba rushwa inatamalaki katika maeneo yake ya kazi, hataona haramu kuhakikisha kwamba anafanya dhuluma ya watu wanateseka, lakini yeye hajali. Mtoto huyo hataona haramu hiyo, hatakuwa na hofu ya Mungu kuwasaidia watu ambao wana matatizo. Lakini mtoto aliyokulia katika mazingira haya amepata elimu ya sekula, amepata na elimu ya mazingira ya mwongozo wake, jinsi gani amtambue Mwenyezi Mungu na kuishi vizuri duniani na kutarajia makubwa kesho ahera. Mtoto huyo, nyinyi wazazi, hakika ninawaonea gere, mmefaulu kuwapeleka watoto wenu katika madrasa hii. Ni wazi mmefaulu. Tunaambiwa kwamba kila mtu ni mchunga, ataulizwa kwa kile alichopewa kukichunga. Na bahati mbaya sana, katika hakuna jambo gumu sana kama jambo la watoto. Mtoto mwingine mpaka anafika balehe hajapata mwongozo wowote. Leo hii nyinyi wazazi mliopeleka watoto wenu katika madrasa hii bora, mmetoa dhima hiyo. Mmetoa dhima ya mtoto kwamba hujampeleka madrasa. Mtoto yule umempeleka madrasa, hata muda wa kibarehe akipita katika umri ambao hukumu wewe kumlinda, basi umeshatoka katika dhima hiyo.
Kwa hiyo wazazi wenzangu, mmefanya jambo kubwa sana sana, na ndio maana nawapongeza walimu. Nafahamu kazi ya kusomesha sio kazi ndogo. Watoto wadogo kwa mfano wale ambao wamesoma hapa kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini wale watatu waliotolewa kama sample wa miaka 9 na miaka 10 walioweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya kipindi chini ya miaka 2. Manake yule aliyehifadhi miezi 18, miezi 20 na yule wale waliohifadhi miezi 17. Maana yake ni ndani ya mwaka mmoja na nusu. Hilo ni jambo la ajabu sana. Tena watoto wadogo, maana yake walimu mmefanya kazi kubwa. Kazi hii haifanani na malipo ya aina yoyote. Ninaamini ukitembea Tanzania hii kutafuta madrasa zenye sifa hizo, inawezekana ukapata chache sana ndani ya Tanzania. Na ndugu yangu mwana wa Hanohano Sheikh Adam, nikupongeze jambo hili kutokea katika wilaya yako unayoongoza. Hili ni jambo lenye heri kubwa sana. Sasa kubwa zaidi ni jukumu la wazazi. Kwanza niseme nimepokea risala hii ambayo vijana wetu walisoma kwa mtindo tofauti, kia kwamba hakuna kuhamisha goli, hakuna mtu kusema kwamba sijaelewa, hakuna. Anayefahamu Kiingereza unakabidhiwa jukumu lako la Kiingereza, nenda naye. Ukifahamu Kiswahili unakabidhiwa kwa Kiswahili. Ukifahamu Kiarabu unakabidhiwa kwa Kiarabu. Leo risala hii hakuna kuhamisha goli kwamba mimi sikuelewa pale. Takbir. Hii ni faraja kubwa sana. Na hili ndio maana nisema nimesikia mada, nilikuwa nateta na mkurugenzi hapa. Nikasema haya mimi leo mgeni rasmi nimekuja kuyapokea. Na sitaki kutoa ahadi kwa sababu katika watu ambao sio mabingwa kutoa ahadi mimi. Lakini nimepokea, nimuombe Mwenyezi Mungu aniwezeshe lile kufikisha katika baadhi ya maeneo wengine niwafikishie walione jinsi gani watalifanya. Kwa mfano, madrasa hii ina watoto yatima. Habari nimeeleza hapa. Na kwanza nina mafanikio makubwa kuwa na wanafunzi zaidi ya 665 ndani ya eneo hili. Hii ni kazi kubwa, lakini kati yao wengine ni yatima. Hii tutawatafuta watu watuweze kutusaidia. Kwa umoja wetu naamini inshallah Mungu atafungua kwa uwezo wake. Lakini madrasa hii nimesikia kwamba kwa wastani kwa mwezi ada yake ni shilingi 30,000 kama sikosei, shilingi 1,000 kwa siku, Au nimekosea? 1,000 kwa siku, manake kwa mwezi shilingi 30,000. Lakini kwa elimu inayopatikana, kwa uzito wa elimu inayopatikana, na mimi nafahamu kwa Ilala hapa kuna wazazi wengine anamwita mwalimu amfundishe mtoto wake hapa si chini ya 200,000 anamlipa kwa mwezi. Katika elimu zingine wengine 100,000, 150,000, yani kumfundisha ile tena mara tatu huenda kwa wiki, kwa mwezi si chini ya 200,000. Kwa Ilala hapa ninavyofahamu. Kwa hiyo kwa ada hii inayolipwa, niwaombe wazazi, niwaombe sana wazazi, tujitahidi sana, kinachopatikana ni kikubwa mno. Uwekezaji huu ni uwekezaji wa aina yake. Maana siku zote huwa ninasema tuna uwekezaji. Kuna uwekezaji unaenda kujenga kiwanda, uwekezaji unaenda kutengeneza kampuni ya aina mbalimbali, huo ni uwekezaji. Lakini huu ya mtoto kumpeleka kwenda kupata elimu, hii inaitwa ni sustainable and strategic investment, ni uwekezaji endelevu wa kimkakati, uwekezaji unaokuruhusu wewe ndani ya dunia na ahera yako. Twendeni tukafanye uendelezaji wa uwekezaji huu. Hili ni jambo kubwa sana.
Niwaombe wazazi, lakini waombe matajiri wa Ilala. Mimi naamini Ilala hapa ndio wajanja wengi wako hapa. Wajanja wengi wako hapa. Sheikh Adam, kuna wajanja wengi wako hapa. Kwa kazi kubwa inayofanya madrasa hii, siamini ama imani yangu inasema inawezekana kuna watu, kwa mfano nimesikia hapa walimu takribani 20, watumishi wengine 7 wako hapa. Hawa walimu hawa naamini mishahara yao wanayopata hailingani na kazi wanayoifanya. Na mimi siamini kama kuna mwalimu katika madrasa hii analipwa zaidi ya 600,000, siamini. Inawezekana hakuna. Lakini kazi wanayofanya hapa wastani yake salary monthly ingekuwa si chini ya shilingi milioni 1. Ingekuwa si chini ya shilingi milioni 1. Lakini inawezekana hata mwenyekiti wenyewe mkongwe ndugu yangu Hamisi Omari, inawezekana mwenzangu na mimi kibuna nguo aseme wadharau. Hali mbaya tia maji tia maji. Lakini kazi kubwa hii ni wakabidhi wazee na ndugu zangu wa Ilala. Madrasa hii tunadhima naye mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kazi kubwa inayofanyika hapa ni kazi ya ajabu. Niwaombe sana matajiri wa Ilala, na sio matajiri, kuna vyombo miaka 9 10 wamemaliza msahafu. Sasa peleka salamu kwa Sheikh Kaporo. Nataka mashindano ya Korani ijayo madrasa hii waingizwe wakapambane kule juzu 30. Na ndugu yangu Kishki, nataka nione waende madrasa hii wakatolewe waende wakashindane kule Al-Hikma. Japokuwa inawezekana age difference ikawa kubwa. Kule tukawa na watoto wanaanzia miaka 17, 16. Hapa tuna watoto less than 10 years wamehifadhi. Wachanganyeni humo humo. Tukalete hamasa. Hii ni bonus yangu Sheikh wa Ilala, mimi nimeomba hii. Wewe peleka taasisi hizo. Mashindano ya mamangu Mama Sururu, mashindano ya Sheikh Kaporo na mashindano ya Al-Hikma Sheikh Kishki, kwamba Jafo ana watoto wake kutoka hapa na wao japo wadogo, lakini wapelekwe kwenye ulingo wakapambane. Takbir. Takbir. Manake inaweza katika kigezo huyu mdogo sana, hawa wakubwa, hivyo hivyo, aende wakapambane. Lengo ni kuleta raha katika nchi yetu. Na mimi niwapongeze sana sana nchi yetu. Kazi anayofanya Sheikh Kaporo ni kazi ya mfano. Kazi anayofanya Al-Hikma na taasisi Sheikh ni kazi ya mfano. Sururu Foundation kazi kubwa. Kazi hii inavyokuja kuibua vijana mbalimbali itasaidia kupeleka vijana wetu mbele sana. Na hili mimi kwa upande wa serikali tunasema ajenda ya serikali ni kuhakikisha taasisi za dini kama hizi ziweze kusimamiwa vizuri. Lengo ni kwamba tupate watu waadilifu katika nchi yetu. Kwa hiyo hili nilipongeze sana. Na hii inaendana na kauli ya Mufti ambayo ajenda yake kubwa Sheikh Abubakar bin Zubeir, nadhani kubwa zaidi, Sheikh wa wilaya anaweza kunisahihisha, ni kwamba amejiwekeza sana kutaka watu Tanzania wasome sana sasa, kujipeleka na kufanya mambo katika elimu. Na hili Sheikh Hamisi unalifanya kwa kiwango kikubwa katika madrasa, na hili ni jambo kubwa sana. Lakini niwapongeze kina mama wa Ilala hapa. Nimeshangaa sana nilipofika hapa, nimeona katika ukumbi huu zaidi ya 90% humu ndani walikuwa kina mama. Takbir kina mama. Mungu awalipe kina mama. Baadaye kina baba tukaja kuongezeka. Lakini ilikuwa ni maana kubwa kwamba kwanza kina mama watangulia, afu kina baba tuje. Takbir kina baba. Hili ni jambo kubwa. Lakini nimeambiwa leo tunatoa zawadi, na ndio maana nikasema zawadi nitatoa mwenyewe. Zawadi hizi kwa ajili mtanipa itifaki ya kutoa zawadi ambao nyinyi mmewafanyia usahili kwa utaratibu mlioona nyinyi, nani anapaswa kupewa zawadi. Lakini ndio maana nikasema zawadi hizi zianze kwanza, nikamwambie hapa Zawadi hizi nataka nizisimamie mwenyewe wakati ninaongea. Lakini ndugu zangu, tuna jambo moja. Mara nyingi sana mtoto hapa, nilikuwa naona watoto wote wanatunzwa hapa 10,000 10,000, 1,000 moja, na sio hapa tu, hata katika yale mashindano ya Qur'ani yanayofanyika aidha Diamond Jubilee au pale uwanja wa Taifa, tunaona watoto wanakabidhiwa magari, waliosoma wanakabidhiwa mapikipiki, wengine wanakabidhiwa bajaji, wengine wanakabidhiwa toyo. Lakini sijaona siku tunasema leo walimu waliofanya hii kazi zawadi kubwa kwa walimu, halijawahi kutokea. Na hata likitokea linakuwa sio rasmi sana. Jambo hili linavunja nguvu kwa walimu. Walimu ukiwaangalia mara nyingi sana, hao ndio wanahangaika katika majamvi na mikeka yetu, mpaka katika hizi fundo zao za miguu zinaota usugu kwa ajili ya kazi kubwa. Mimi leo ndio maana nikasema leo nitatoa zawadi, lakini kabla sijatoa zawadi nataka kwanza walimu wangu wapate zawadi. Jamani, mmeniita mwenyewe takbir, takbir. Kwa vile mmeniita mwenyewe, mimi ndio mgeni rasmi hapa. Nikimuona Sheikh Hamisi, kazi anayefanya kubwa, walimu waliokuwa nao, mshahara wanaolipwa, watumishi, haulingani na kazi inayofanyika leo hii. Leo hii iwe siku ya faraja kwa walimu na wanafunzi, na ndio maana nikasema zawadi hii kabla sijatoka, ndugu zangu wazazi, leo mtaniwia radhi. Jambo la kwanza, nataka twende tukaone walimu wetu leo tunawafariji vipi kwa kazi kubwa. Japo leo akirudi nyumbani akose biriani, lakini ubwabwa wa nazi, tena nazi kutoka Kisarawe ipatikane nyumbani kwake. Takbiri! Hili leo angalau lifanyike leo hii. Kwa hiyo kabla sijaenda kutoa zawadi na sijamaliza speech yangu, ninaomba wazazi, kila mmoja katika nafsi yake aweze kutoa mchango wowote kwa ajili ya mwalimu. Ukiwa na milioni toa, ukiwa na 500,000 toa, ukiwa na 100,000 toa, ukiwa na 50 toa, ukiwa na 10,000 toa, ukiwa na 5,000 toa, ukiwa na 1,000 toa. Na bahati nzuri tumeambiwa haipatikani watu wakakaa katika mkutano kama huu wakafanya jambo linalohusu Mwenyezi Mungu, watu hao hufunikwa na malaika na kuombewa muda wote. Kwa hiyo ndugu zangu, toka saa 3 hapa sisi tuko chini ya mbawa za malaika, tunaombewa. Kwa hiyo jambo la leo hili ni jambo kubwa sana na haipatikani mtu anayefanya jambo kubwa sana la heri kama kuangalia walimu hawa wanaofanya kazi kubwa. Jambo hilo ni kubwa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, wakati ninaongea mgeni rasmi, kama mgeni rasmi, nao naambiwa kwamba hakuna dua nzuri kama dua ya msafiri. Na mimi ni msafiri hapa, nimetoka Dodoma, nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Takbiri! Maana yake dua yangu hairudi. Maana yangu ni nini? Nataka watu watoe sadaka kwa ajili ya walimu. Kwanza ni credit ya kwanza. Jambo la pili, wanafanya jambo la kupeleka kitabu cha Mwenyezi Mungu elimu, jambo la hilo, jambo la pili. Lakini jambo la tatu, wanamfariji mgeni ambaye ni mgeni rasmi. Na hili leo ndugu zangu, nataka wale wenye biashara zao Mungu akazifungue kwa hekima na sadaka hizo watazotoa kwa ajili ya walimu. Lakini wale vijana wenzangu na watu wenzangu ambao miaka yote wana migogoro katika familia zao, zikaishe migogoro leo hii hii kwa baraka ya sadaka hiyo. Lakini wale kina mama wenye matatizo katika familia na mambo mengine, Mungu akayaondoa ya matatizo. Lakini wale wengine wenye maradhi ambayo hayasimuliki mbele ya watu, Mungu akayafungua akayaondoa hayo maradhi kwa hekima ya sadaka hiyo na siku hii tukufu ya leo. Lakini wale ambao miaka yote wanahangaika kutafuta watoto hawajawapata, kwa baraka ya leo basi Mungu akafungue wakapate watoto wema ndani ya maisha yao. Lakini wale ambao wanahangaika wapate wenza hawajapata, wanapita barabarani hakuna kitu, wanamwangalia Adamu huenda akaongeza mwingine, hakuna. Basi Mungu akafungue leo hii wale wengine wakapate wenza waume na wanawake. Mungu akafungue kila lililokuwa limejifunga, kalifungue kwa baraka ya leo. Sasa niseme jambo moja, sijamaliza hotuba. Tunasoma sura Ayatul Kursi.